Vigezo vitano vya kupata mkopo kutoka benki ni mada ambayo inayotolewa na programu yetu ya Tuongee Biashara. Kwenye video hii tunaeleza vigezo vitano ambavyo benki hutumia wakati wa kutafakari kumpa mwombaji mkopo. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Upatikanaji mikopo kutoka benki. Wajasiriamali wengi huwa wanakumbana na changamoto ya kupata mkopo wa biashara. Mkopo wa biashara ni muhimu wakati unaanzisha biashara au unataka kupanua biashara. Bahati mbaya ni kuwa idadi kubwa ya wajasiriamali ambao huomba mkopo benki huwa hawafanikiwi kupata hiyo mikopo. Baadhi ya wajasiriamali wamekuwa wakilalamika kuwa benki zimekuwa zinaweka masharti magumu kwa wanaotaka kukopa. Kwa upande mwingine, mabenki yamekuwa yakilalamika kuwa wengi ya wale wanaotaka kukopa fedha benki hawakidhi vigezo vilivyowekwa na benki. Sasa basi, ni vigezo gani ambavyo vimekuwa vikiwekwa na mabenki kwa wanaotaka kukopa fedha? Vigezo vitano vya kukubaliwa mkopo benki. Kuna vigezo vitano ambavyo benki hutumia wakati wanafanya tathmini ya ombi la mkopo kutoka kwa mkopaji. Ili kufanya tathmini, benki huwa inahitaji kuangalia habari zinazohusu mkopaji na pia habari kuhusu biashara inayohitaji mkopo. Kwa hiyo ni muhimu kwa mkopaji kuwa na habari za kutosha zinazohusu yeye mkopaji na biashara inayoombewa mkopo. Vigezo vya benki kwa wakopaji ni kama vifuatavyo. Namba 1 ni habari binafsi za mkopaji. Benki huwa zinahitaji habari binafsi za mkopaji na biashara inayoombewa mkopo. Benki pia huhitaji taarifa za uwezo wa kifedha za mkopaji na wasifu, yani profile ya biashara. Namba 2 ni kiasi cha fedha kinachohitajika. Benki hupenda kufahamu kiasi cha fedha kinachohitajika na jinsi hizo fedha zitakavyosaidia ustawi wa biashara. Benki huwa inatafakari kama kiasi kinachoombwa kinatosheleza mahitaji ya biashara. Vile vile benki hupenda kufahamu ni kiasi gani cha fedha mjasiriamali amewekeza kwenye biashara. Namba 3 ni malipo ya mkopo. Benki haiwezi kutoa mkopo mpaka ijiridhishe kuwa mkopaji ana uwezo wa kulipa deni la mkopo. Kwa hiyo, benki itapenda kufahamu wapi itatoka fedha ya kulipia mkopo. Pesa ya malipo ya mkopo inatakiwa itokane na biashara na mkopaji. Kama mkopaji anahitaji fedha za kununua lori, benki huangalia kama hilo lori linaweza kuzalisha fedha za kutosha kulipa deni la mkopo. Namba 4 ni dhamana ya usalama wa mkopo. Benki hufanya tathmini ya uwezo wa mkopaji kulipa mkopo na kama kuna ulazima wa mkopaji kuweka dhamana. Kama dhamana inahitajika, itakuwa ni njia ya mwisho kutumika kama mkopaji atashindwa kulipa deni la mkopo. Namba 5 ni hatari ya mkopaji kushindwa kulipa mkopo. Riba inayotozwa na benki inatokana na tathmini inayofanywa na benki kuhusiana na uwezekano wa mkopaji kulipa mkopo. Benki pia hutoza ada mbalimbali kuhusiana na matayarisho ya kutoa mkopo. Hebu tueleze yaliyokukuta wakati ulipokwenda benki kuomba mkopo wa biashara yako. Tumefika mwisho wa mada hii ya vigezo vya kupata mkopo kutoka benki. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Asante na karibu tena.